مثل أحمد في الكونين نهواه، من مثل أحمد في الكونين نهواه.
Kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kwa miaka miwili, kulikuja ujumbe. Ujumbe wenyewe ulikuwa ni ujumbe wa wafdu Najran, ni Manaswara wa Kristo wa Najran. Waliingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Madina. Walipomjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akawapokea vizuri. Akamwambia, jamaa hawa ni wageni wangu na ujumbe wangu, anziluhum haithu yanzilu alwaqt, wapelekeni mahali pazuri, ule ujumbe ambao kwamba wanapokaa na wao wakae ujumbe kama huo. Akaenda akakaa vizuri, na walikuja watu 14, na kiongozi chao alikuwa akiitwa Al-Aqib, ndio amiri ile safari, na mwingine akisimamia mambo akiitwa Bisayyid, na mwingine ndio alikuwa pasta wao akiitwa Abul Harith, ndio alikuwa pasta katika wale watatu, yeye ndio kwa shekhe lao na ndio pasta wao katika wale watu 14. Wakaja kwa Mtume, na namna walipokuja, wamekuja watu wamevaa nguo nzuri, wamejipamba, wamevaa nguo za hariri, wamevaa pete za dhahabu, wala hawakuja kusilimu, wamekuja kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mjadala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuonesha Mtume kuwa sisi ni watu wa hali ya juu, ama mavazi yetu ya kutosha wewe ukiona utujue sisi ni nani. Mtume akaambia Uislamu ni kadhaa, kweli Uislamu wa maisha hivi, Uislamu ni nini? Akamwambia Mtume, sisi tusikwambie mambo ya Uislamu, sisi ni Waislamu kabla yako, kabla wewe hujakuwa Muislamu wewe, sisi tulikuwa Waislamu. Mtume akamwambia la, hamwezi kuwa Waislamu, sababu nyinyi wazilia nyinyi kuwa Waislamu mna mambo matatu. Jambo la kwanza, ibada kumswali, nyinyi mwabudu misalaba. Jambo la pili, aklukum lahma khinzir, nyinyi mwala nyama ya nguruwe. Jambo la tatu, wazamukum anna lillahi walada, nyinyi mwajai na mwajidai kwa Mungu ana mtoto. Haya mambo nyinyi haya yazidi, hamwezi kuwa Muislamu. Muislamu hali nguruwe, Muislamu havai msalaba wala haabudu msalaba. Muislamu hakubali kwa Mungu ana mtoto. Najua Mungu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume akamtajia mambo matatu. Kwa maana haya katika vitabu vya Taurati, vitabu vya Injili mmebadilisha, haziko namna hii, hamwezi kuwa Waislamu nyinyi. Basi wakamwambia Mtume, wewe wamtukana mtume wetu Nabii Allah Isa. Mtume akamwambia, namtukana vipi Nabii Allah Isa? Siwezi kumtukana Nabii Allah Isa, mtume ni ndugu yangu. Bala nasema Nabii Allah Isa ni Abdullah, ni mja wa Mungu, katika viumbe vya Mungu. Mtume akasema jana hiyo na Abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Adra al-Batul. Nabii Allah Isa ni Abdullah wa rasuluhu, na ni kilima Mwenyezi Mungu alichokitupa kwa na Maryam al-Adra al-Batul. Maryam alikuwa mwanamwali, Maryam ambapo kwamba alikatika ibada zake kwa Mwenyezi Mungu saa zote, alikuwa ni mtu saa zote katika nyumba ya ibada. Sasa yako wapi matusi yangu mimi kumtukana na Baba Isa? Mimi siwezi kutukana. Wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajadiliana na wao, na wao hawakubali yale yanayoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuzungumza na wale wafdu Najran, akamwambia sisi tuseme Nabii Isa ni Mungu, tuseme Nabii Musa, Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Na ushamuona mtu gani ambaye kwamba ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ana mama hana baba? Viumbe vyote vya Mungu ni mtu ana baba ana mama. Maana kumwambia sisi ni mtoto wa Mungu, maana yake Nabii Isa ana mama hana baba. Mtume akasema nitawajibu. Akakaa, akashuka ile aya, inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Kama mfano Nabii Isa kama mfano Nabii Adam. Ikiwa Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, hakuna mtoto wa Mungu mkubwa kama Nabii Adam. Sasa Nabii Isa ana mama, hana baba. Nabii Adam hana baba, hana mama. Mungu mkubwa ni upi? Ni Adam, kwa mtoto wa Mungu afaa kwa Mungu ni Adam. Ikale majibu hakuna namna ya kujibika tena. Kama hiyo ndio haki imebabika, fala takum min al-mumtarin. Sasa kwa ushindani zaidi hapo. Jamaa akakubali ushindani. Na basi ya kushindana na wewe, baada ya ushapa hoja zote, waambie njooni, mimi nitaita watoto wangu na nyinyi tena watoto wenu. Mimi nitaita wake zangu na nyinyi tena wake zenu. Mimi nitakuwa na nafsi zangu na nyinyi pia nafsi zenu. Kisha tulaaniane. Pekelana ni kule kwa mrongo. Na mimi ni mrongo kwa haya yangu, Mungu anilaani. Na ikiwa nyinyi ni warongo, Mungu awalaani. Akakataa, akasema la, haiwezekani. Jamaa kama kwa nini msikubali kulaaniana? Anasema huyu ni mtume kweli, tukilaaniana na ukilaaniwa na mtume laana itakupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada hivyo yote na maneno yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ahadi kwa watakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya amani, watakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia bila ya kusumbuliwa na mtu, na Mtume atawahami, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atawatetea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika barua ya amani kwa watu wa Najran, akasema bismillahir rahmanir rahim, ni Muhammadin nabii al-asquf abil Harith wa saqafat Najran. Hii barua kwa Mtume Muhammad na maaskofu wa Najran wote na mapasta wao wote, na tutawahifadhi kila kitu kwa mikononi mwao, ikiwa mali yao ni mingi, ikiwa mali yao ni kidogo, wako katika hifadhi ya Mungu na Mtume. Hapo hifadhi askofu yote haondolewi katika uskofu wake, pasta wote haondolewi katika upasta wake, kila mtu atabakia vile vile, kila mwenye haki atapewa haki yake. Hatutomdhulumu mtu yoyote katika haki yake, wala hatutakubali mtu awadhulumu nyinyi. Angalia ni insafi kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa ni mlete mtu gani ambao kwamba mtakuwa mkilipa jizya? Jizya ile kama ile ni amani juu yenu. Sasa tuangalie mtu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Abu Ubaida, sasa nitamtuma Abu Ubaida, sababu Abu Ubaida anajulikana ni aminu hadhihi umma. Kwamba la ba'athanna alaykum rajulan aminan haqa amin, akamtuma mtu mwaminifu wa kikweli kweli. Mtume akamtuma Abu Ubaida. Abu Ubaida akawa yuko pale awaangalilia, awasimamie pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika wakati ya salatul asr, na wakawa na ibada zao wataka kufanya. Ilipofika katika maono asr, wakaingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaelekea upande wa jua, wakafanya ibada zao. Masahaba akataka kumkataza moja ni Sayyidina Umar, mbona nyinyi mko ndani ya msikiti wa Mtume mwafanya ibada zenu za kikanisa? Unajua masala madogo haya. Tuseme Jumapili moja uone watu ni msikiti wa Raudha pale, hapo kanisani uko ndani, utakubali kweli? Langu itakuwa zitazi kubwa hizo. Taruka bakora hapo na mashati. Lakini mtu asema wateni da'wa. Wateni wameza ibada zao, wafanya ibada mpaka wakamaliza, wakaagana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwawata waingie ndani ya msikiti kufanya ibada ni kujenga nini? Kujenga haraka na kuangalia zile ibada zao na kujenga ule undugu. Na amani kama hii haikuvunjwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa kwake.
من مثل أحمد في